Kwamba nitazungumza na kwamba unisikilize japo kwa uchache.
Bila samahani.
Unajua mimi kwako nimekuwa si madhubuti tena, maana nimekuwa kama udongo ulionyeshewa na mvua au moto uliojua bahari kusijua kumchoma nguvu aliye chini ya maji. Nakupenda, moyo wangu mteke, unashawishi kusema haya.
Kwa umenisimamisha hapa kuniambia ajenda ya kwamba nakupenda.
Inawezekana usione sio jambo la msingi au jambo la maana kwako, lakini kwangu lina maana kubwa sana. Hembu fikiria, mimi leo hii nimekuwa kama mtembezi wa ulimwengu wa mapenzi nisiojua. Ninapokwenda nilipasikia, ninapopita sipajui, hata ninapokanyaga sipaoni. Tafadhali angalau kwa uchache tu nifikirie.
Mimi siko tayari kuwa na wewe. Umenisimamisha Agnesi nakupenda sijui nini. Ndio ajenda unanisimamishia. Mimi siko tayari kuwa na wewe.
Lakini
Haya, kwa heri, bye. Ah, salimie mama kesho.
Ile ngoma Harmonize ile unajua? Ngoma gani baba? Hawaniwezi, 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 hawaniwezi.
Alitoa lini hiyo babu?
Ina kitambo mbona?
Mtandaoni siingiage siku hizi babu.
Ah, baba hiyo ngoma imetrend kinoma.
Ah?
Huwezi kuamini.
Mwanangu.
Yaani mtu anapiga vitu kama hivi anapiga ya huyo au.
Haya kupita mbali. Baba.
Mwano mwano.
Mwana baba.
Nakukubali mwanangu sana.
Kula vitu baba. Alafu unajua nini mzee baba?
Mguu
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie, sema tu ndio hivyo babu.
Gani hicho mwanangu?
Yaani katika kupita zangu pale mwanangu.
Jambo watoto wangu.
Ah, jambo mmeoje?
Mume wangu mzima.
Mzima kabisa. Mbona simuoni afanye gani?
Amesafiri.
Kasafiri.
Kaenda kuangalia vya mjini. Amechoka kuona magari mawili, kwa ameenda kuona magari mengi.
Naona mapesa si haba.
Nikamwambia mume wangu nenda kaone. Kuna magari makubwa, kuna magari madogo. Usishangae na ukacheka uko mjini ukajaibisha.
Kweli? Maana unaweza kaenda mjini kwa na gari.
Hilo tena usiseme shoga. Mume yule.
Ndio hata mimi najua.
Mume yule sema baba kuona gari mwenzako kanipa pressure.
Halo.
Kwa hiyo mtoto wako yuko wapi?
Akija utamwambia nilipo.
Mbona simuoni?
Yupo ndani.
Ndio hivi nafika nyumbani sasa.
Mume wangu huyo akafika. Tupo mume wangu.
Asante.
Tupo.
Asante sana.
Okay, begi. Rosie! Njoo kumwona babako.
Wow. Wow. Upo mwanangu?
Haya, njoo.
Nzuri.
Mlete babako akae. Amechoka safari.
Kaka yule naye kafika.
Baba.
Ndio.
Niki kwanza
Mwanangu, ndio ndio. Baba. Hii za kupendeza baba.
Nzuri sana.
Karibu tukae baba.
Asante.
Kaa mume wangu utachoka.
Baba huyo jamani.
Ndio.
Safari mume wangu.
Mke wangu salama kabisa.
Salama.
Mnaendeleaje?
Sisi nyumbani wazima, wanangu kama unavyoona wazima.
Familia? Naona wote wana afya njema.
Mambo yako vizuri. Nilikuagiza pisi hizi tatu za wax original. Umekumbuka kuniletea mume wangu?
Nimeleta.
Kiatu namba 40 mume wangu, ulikumbuka namba?
Nimeleta.
Kizuizi cha kung'ang'aa.
Yaani nimeleta vizuri.
Kibla cha kung'aa Jumapili wakaniona kwamba mume afani kapata pesa. Ulikumbuka?
Sivyo vya maua maua.
Ndio.
Nimeleta.
Sasa hapo nimekusamee 2000 ya ushamba, nimekusamee mume wangu.
Shoga yangu na wewe. Kiblauzi cha kung'aa ama dongo langu hilo?
Hapana shoga yangu, wewe tena hapana shoga yangu.
Najua limenikaa hilo shoga yangu.
Na ndio maana mimi nakuombea kila siku kwa Mungu shoga yangu nawe pata shemeji.
Hayo ni majuu.
Mume wangu. Haya mairabiri haya ya kwenda Kigoma na kuja huku kwetu Lumbi. Uliweza kupita kweli mume wangu na ushamba wako huo?
Wewe nilikwambiaga hivi, kila kitu ni hela. Kila kitu ni hela. Unajua nilichokifanya? Yaani mimi nimeshuka tu kutoka kwenye basi. Ninki boda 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 boda. Njoo. Nikakaa kwenye boda boda nipeke ushokora. Mpaka ushokora nikakaa nasubiri gari.
Kwa ulitoa pesa. Shilingi ngapi?
Ni 2000 tu.
Jamani mume wangu ushamba. Sasa mume wangu 2000 si ungenunua vitunguu mjini ukaniletea mume wangu.
Mama umeanza. Hiyo 2000 na huyu mume wako. Kipi cha muhimu?
Bwana ushamba umezidi bwana mjini.
Mama huyu ni wa muhimu. Hiyo 2000 inatafutwa.
Jamani 2000 vitunguu wanangu.
Hiyo 2000 inatafutwa. Mama tutanunua vya 100 100, baba hela anayo.
Hivi baba, anakupenda kweli mama huyu?
Baba endelea. Huyu mama akupendi, endelea. Sisi tunakupenda.
Haya, okay.
Baba, nilikuagiza nguo za shule, makaunta.
Nimekusamehe.
Umeleta?
Yaani hayo yote mimi nimeleta. Na viatu.
Kaka umesikia?
Na nguo za kusagia kanisani.
Umesikia kaka umesikia?
Umeletea cha kumtosha?
Unaendaga kanisani?
Sasa siendagi kanisani.
Mara moja moja.
Kaka, unaanza kunichongelea ili wasinipe.
Nitakupa mwanangu.
Yes, baba.
Na wewe nimeleta viatu, unapendaga mpira.
Yeah.
Umelikumbuka hilo? Yaani nimeleta viatu vya kucheza mpira.
Ukitaka Emmanuel Adebayor.
Lakini pia nikaleta suruali la kusalia na kitambaa cha kushonesha suti. Na wajali familia yangu.
Kwa kweli nashukuru mume wangu, nashukuru mimi kama mama mwenye nyumba, namshukuru Mungu aliyekutoa hapa nyumbani salama, amekufikisha kule salama, umerudi salama.
Ndio.
Hilo tu.
Mbali mbali. Oya ndugu yangu. Yaani haya maisha ya kulima mimi nishachoka. Unajua kila mwaka tunalima, kila mwaka tunalima, hakuna tunachofanya. Na hatupigi hatua, hatufanyi nini? Ni majanga tu.
Sasa blaza, nimekusikia wewe ukilalamika muda mrefu kuhusu swala la kusema kulima kufanyaje. Sawa, wewe unalalamika, lakini wazazi wetu ndio wametuacha katika maisha haya, tutaondokana nayo vipi hayo maisha?
Unasikia? Mimi kinachonilalamikisha sio kulima, ni maisha ya umaskini tulionayo. Kilimo tunalima kila mwaka. Mwaka wa 10 huu tunalima. Tangu wazazi wetu wameondoka wametuacha hapa. Maisha ni haya, hayabadiliki. Hali ngumu. Chosha kweli kweli.
Salama vipi?
Nzuri.
Siku nyingi.
Nzuri za kuadimika.
Asalama.
Ninaona mpo.
Asetupo.
Naona unazidi kupendeza shemeji yangu.
Eti.
Nywele zako nzuri nimezipenda.
Si zangu.
Hata mimi nimeona ni zako.
Ndio.
Kwani shemu?
Ndio.
Kumsifia mtu kwa ana nywele nzuri ni tatizo?
Wala hata hamna shida, usiwaze.
Eti.
Usiwaze.
Nilikuwa naomba hata kashinge 2000 kasoda.
Yaani hata mimi hata sina mia hapa.
Shemu, acha ubaili.
Ubaili?
Ndio.
Kwa swala la hela kwa kweli sina.
Shemu, unakosa hela wewe?
Ndio.
Hivyo.
Unataka wewe unataka hela?
Ndio.
Basi utakuja nyumbani.
Sawa shemu. Takuja. Unajifanya mjanja, takukomesha.
Agi. We Agi. Hem, tuletee mkeka kwanza tukae ise. Tumechoka. Kazi ni ngumu da. Hem, njoo kwanza. Tuletee mkeka bwana tukae. Unaona mandoo ulivyo weka, tumeweka ovyo ovyo. Waisha. Yaani nyumba bado chafu, tumeondoka tumeenda kulima tukajua mtafanya usafi, mandoo yamekaa ovyo ovyo. Kufagia hujafagia au na mauchafu kaya, kuku wenyewe hawaeleweki. Hem, tuletee chakula bwana, sisi tuna njaa sasa hivi.
Hapana, chakula hamna ba mdogo. Mboga kulikuwa hamna.
Wewe una akili kweli wewe? Tumekuacha hapa tumeenda shambani. Tukaamini kwamba wewe hapa tutakuta chakula kimeiva. Sasa kinachokufanya wewe unatuambia kwamba chakula hamna. Umeshindwa hata kuchuma misusa yote hapa.
Mimi nakwambiaga blaza, ili alinaga akili.
Hivi wewe umeshindwa kabisa kukaa ukajiongeza kama mwanamke? Kwamba hapa bwana wenzangu wameenda shambani, wameenda kulima, mimi nimebaki hapa peke yangu, nitafute hata vimsusa msusa au mboga mboga nipike hata kaugali kidogo, wenzangu wakitoka shamba wale. Umeshindwa kujiongeza hata hilo? Wewe kama mwanamke, wewe ni mwanamke gani wewe?
Haya, wewe fikiria blaza. Kuna wanawake wengine, wanawake wenzake wengine waga wakikosa namna ya kusaidia familia, wanaenda kudanga, wanaishi na wanaume 10, 15 ili asaidie familia yake. Sasa yeye amekaa tu, anabaki anatushangaa.
Sikiza nikwambie, yani kama kuna mzigo tulioachiwa na marehemu kaka ni huu hapa. Bora hata lingekufa na lenyewe basi tukajua moja likaenda huko, maana hapa tumeishiwa, tumebakiza na mzigo tu. Huu ni mzigo tulioachiwa huu. Yaani hili ni kama zigo la mavi. Ukiliacha tumboni linauma, ukitoa nje linanuka. Hakuna mwanamke hapa. Yaani tumeachiwa zigo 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 kweli hii. Unajua nini? Yaani kama kungekuwa na maeneo ambayo naweza nikaliuza hili li mtu hili, ningekuwa nishaliuza hata kwa bei ya hasara. Hakuna mtu hapa. Yaani ni mzigo, ni mzigo, ni mzigo. Mwanamke gani wewe? Yaani sipo ningebaki tu na maisha tukaendeleza. Huu tumekuacha, tumeenda shambani tunakuacha hapa, wewe unaendelea kukaa tu.
Taila wa kwenda huyu.
Yaani hili ni tahila kabisa, ni pumbavu. Yaani kwanza ninapokuona wewe, ninavyokuona hapa nyumbani naona kinyaa kabisa, pumbavu. Yaani sitamani hata kukuona hata kidogo. Shenzi sana.
Sasa unaendelea kukaa hapo unatafuta nini? Tembea, toka, unanipa kichefuchefu. Na wanawake mwingine bwana.
Malozi.
Mume wangu.
Nimewaita hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo.
ndio Aswa.
Kulingana na mazingira mnayoyaona hapa, mimi nimekuwa nikipita pita huko najisikia vibaya.
Ndio.
Sasa kwa sababu nimepata angalau kiasi hiki, tubadilishane mawazo.
Hapa hapo mume wangu. Nashukuru kwa kuita kikao kama hiki cha familia. Mimi kama mama mwenye nyumba, mimi ombi langu baba, naomba kwanza unibadilishie nyumba mume wangu. Ukishindwa kunijengea nyumba nyingine kubwa hapa mbele, naomba unitolee majani mume wangu, naomba uniwekee bati mume wangu. Kingine mume wangu, mwanetu yuko vizuri darasani ujue.
Yuko vizuri darasani. Nachokuomba baba, naomba umtafutie tuition. Kuna walimu wazuri kule shuleni.
Ndio.
Naomba utafute mwalimu kule umpatie tuition mtoto wangu aendelee kushika namba moja hiyo hiyo.
Ndio nataka tuition.
Mama yake ni jidai. Na kijana wangu hapa, kijana wetu huyu amekuwa babalozi. Nataka apewe naye mtaji, nataka tumpe mtaji. Anga sijui afanye atajua mwenyewe, ila kashakuwa mkubwa huyu. Leo na kesho nami nasikia jamani, kijana wako amekuwa amependa huku. Na mimi najidai kwa nimekuza.
Ndio wewe sasa hapo kichwa kinafika huko.
Kwa mimi ombi langu mume wangu ni hilo. Kakua.
Basi kaka.
Mama mkanye lo.
Basi kaka yaishe.
Sikieni.
Ni hivi.
Be.
Mimi najua haya yote mnayofikiria. Na ndio maana nimewaiteni ninyi hapa tubadilishane mawazo.
Ndio.
Yaani kama ulivyosema,
Ndio.
haya mazingira nitayabadilisha.
Ndio.
Mwaka huu nanunua bati, tunafunika hii nyumba.
Ndio. Hapo tanifurahisha.
Lakini mwaka huu muongeze juhudi sasa kufanya kazi.
Usijali baba.
Tulime tumbaku zaidi tutakapofanikiwa. Hapa mbele hapa
Ndio.
tuweke nyumba kubwa, tupige msauzi.
Yes, msauzi, umesikia? Msauzi, umesikia?
Eh?
Baba apiga msauzi.
Lakini vile vile kuhusiana na Rozi,
Ndio.
huyu Rozi kama ulivyosema kwamba yuko vizuri, habari yake nimeipata.
Ndio.
Kwa hiyo huyu natakiwa nimtafutie mwalimu mwenye weledi mzuri ili amsomeshe tuition huyu.
Aswa. Ndio. Ndio.
Eh?
Hapo hapo baba.
Eh?
Hapo hapo kwanza umenifurahisha japo hujafanya lakini nimefurahi. Umemwona huyu?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mama Samia. Nataka nije kuwa kama yeye. Mama upendi kuitwa Mama Rais?
Eh?
Mama Raisi.
Sasa je?
Eh?
Nimezaa kichwa Mama Raisi.
Nataka kuja kuwa kama Mama Rais.
Natembea kama tikisa kifua nakwambia Mama Raisi, nakwambia Mama Raisi.
Eh?
Ah, mama basi sasa.
Huyo ndio Mama Rozi sasa.
Anapenda hey.
Unaona sasa?
Kunisomesha babangu.
Kitu kingine ninachotaka nikifanye, sio kwamba huyu sijui kama amekuwa, maana watoto wangu wote level zao nazifahamu.
Ndio mume wangu.
Huyu amekuwa ni kijana, nampa mtaji.
Asante.
Watu na kupona.
Lakini sasa sio nikamalize pesa zangu mitaani huko ovyo ovyo. Mimi nakupa kwa maana ya kwamba uzungushe ili mambo mengine uwe unajikimu mwenyewe kwa faida zako.
Anajielewa mwanangu, namjua huyu anajielewa.
Sawa? Basi kama anajielewa ni vyema, lakini sasa ni lazima tuseme.
Mama Rais kunisifia, si unisifie na mimi.
Najua wewe una furaha sana, lakini unatakiwa sasa wewe unatusikiliza sisi ndio wakubwa.
Sawa baba, nasikiliza.
Ehe.
Hey, kaka umeanza.
Mchawi mpe mwana kulele, mchawi mpe mwana kulele, mchawi mpe mwana kulele, mchawi mpe mwana kulele, mchawi mpe mwana kulele. Karibu kijana, karibu, karibu. Mchawi mpe mwana kulele, mchawi mpe mwana kulele.
Za saizi. Za saizi.
Nzuri, karibu kijana.
Asante. Mganga, naomba unisaidie, na shida kubwa sana kwenye maisha yangu. Mganga, mimi katika haya maisha nilionayo, yaani na maisha magumu sana. Yaani na maisha magumu sana mganga. Kila ninachokifanya mimi sifanikiwi kabisa. Nimejaribu kulima mazao nayolima sifanikiwi hata kidogo. Yaani mavuno nayolima haendani na nguvu kazi ninayoitumia mganga. Miaka inaenda, miaka inarudi, mimi sifanikiwi kabisa katika shughuli yoyote. Nikijitahidi kuendana na vijana wenzangu kufanya hata shughuli nyingine tofauti na kilimo, na bado kote na feli. Kwa mganga, naomba nisaidie niweze kufanikiwa kwenye haya maisha. Mimi umaskini umenichosha mganga. Naomba nisaidie tu.
Ona huyu tajiri mmoja mkubwa sana kwako.
Huyu si mtoto wa kakaangu huyu.
Huyu ndo kakushikilia utajiri. Yaani hapo kwako umekalia utajiri mmoja mkubwa sana.
Kivipi mganga?
Chawi mpe mwana kulele. Yaani hapa huyu binti ana alama hizi mbili kwenye kiganja chake. Ana alama mbili hizo ambazo mwanadamu yoyote hana. Na kwenye kidevu chake kuna ndevu mbili nyeupe zinang'aa, ile ndo dhahabu. Sasa sije naweza nikazipata hizo alama hizo.
Kupata hizo alama, kupata mkono, kupata ndevu.
Yaani inabidi nipate kidevu, kiganja kata kabisa, ule kiganja pale kata, leti hizo alama hizo.
Sasa mganga, nikikata hicho kidevu, nikakata na mkono, huyo binti sinamuua.
Usiniulize mimi. Mimi nachotaka ni mkono na hizo ndevu mbili. Kwako ni utajiri mmoja mkubwa sana huu. Awimpe mwana kulele.
Nitajitahidi nitaleta.
Fanya hivyo kijana. Unaweza kwenda kijana. Lakini usigeuke nyuma unapotoka hapa. Mchawi mpe mwana kulele. Nenda. Nenda kijana we. Mchawi mpe mwana kulele. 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 Karibu kijana. Karibu. Karibu. Mchawi mpe mwana kulele.
Hodi mganga.
Karibu karibu mama, karibu. Karibu karibu karibu. Karibu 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 kwa mganga mama kubwa.
Asante mganga.
Karibu. Nimeshakuona toka unapokuja. Kaya kana chini kwa mama. Mama mtoto wangu. Kana hela sana. Mke wake ni shoga yako sana.
Sana.
Pete na kidole. Kazi ndogo mama, kazi ndogo. Kazi mke wako wewe uko naye karibu sana. Hii kazi haitanipa ugumu sana. Sawa kale mama?
Sawa, naomba unisaidie mganga.
Sijali nitakusaidia kale mama. Sasa kidawa nitakupa. Sawa?
Sawa.
Naomba uwe makini. Kuna kidawa nitakupa. Kishakupa tu dawa. Uende kwake kwa huyo shoga yako. Ukishafika pale utamkuta. Angalie. Utamkuta Kalumama anafanya usafi pale nje. Ukishafika pale utaingia ndani kuletea kakiti. Ile dawa ukishafika itoe. Kwanza uchukue nyuzi. Na tungoto kalubaba utakuta pale. Chukua nyuzi, chukua na dawa nitakayokupa. Changanya. Alafu puliza pale uwanjani. Imwage mwage pale uwanjani, ingine mlangoni pale. Chimba chimba ufunike. Ukishapuliza ile dawa Kalumama yule atafagia, akishafagia atajifagia mwenyewe.
Sawa mganga, sawa.
Sawa? Na yule baba Kalubaba atatoa kile dawa kisha ikanyaga tu. Tayari akili tahama. Tamia kwako, sawa?
Sawa.
Ndio tuombe mizimu. Mizimu yote ambayo tusaidie. Hii kazi iende kanyooke. Huyu Kalumama aende akafanikiwe kazi yake. Kina babu mliko wote, mizimu ya baba na mama wote. Tusimame. Tukaenda Kalumama tumeshindwa.
Vipi mwana?
Wanarusha, unarusha.
Oya, mwanangu nimekuja na issue. Na mchongo nimeuleta. Unasikia? Mchongo wenyewe ni huu. Kuna binti pale nyumbani naika naye mimi. Unanielewa? Sijui kama mnamfahamu. Binti fulani hivi mwembamba mweupe mweupe. Anapenda sana kukatiza kupita hii mitaa anaenda kisimani hiyo.
Yeah. Namfahamu.
Yule binti bwana, nachohitaji, nahitaji mkono wake wa kushoto pamoja na kidevu chake. Kwenye kidevu chake kuna ndevu hizi. Hakikisha anazipata hizo ndevu pamoja na kidevu chake.
Hiyo haina shida. Sisi tutaifanya hiyo kazi kwa weledi mkubwa sana. Umeelewa vizuri. Nafikiri unaelewa matukio yetu.
Ila nachohitaji, naomba umakini wa kutosha sana. Ikija kubumbuluka hiyo issue mimi simo.
Hilo swali limeisha. Ila mimi ninachokuomba, hili jambo liwe siri. Ukachomesha kijana wangu hata mmoja akakamatwa, aiseme nitalia na wewe.
Kwa sababu mpaka nakuletea issue mwenyewe na uhakika nayo. Na niko makini nayo kishenzi yani, unanielewa? Na nina shida nayo vya hatari kwa sababu kuna mchongo nataka niupige kupitia hii. Unanielewa vizuri? Kwa siwezi kuangusha. Ila nachohitaji ni umakini wenu. Nikupe ramani sasa. Pale nyumbani kwanza niko mimi, nipo na mdogo wangu na huyo binti pamoja na katoto kangu kadogo.
Ndio.
Pale yule binti huwa anapenda sana kulala mchana. Usiku anajisomea somea tu vitabu nini, lakini muda mwingi sana kulala ni mchana. Kibahatika amepata msosi akala, yeye na dogo wanakuwa wanafanyaje? Wanalala. Na hakuna mtu yote anayependa penda sana kuingia yale mazingira yetu.
Okay.
Kwa hiyo kama ni kazi nyinyi, ule muda mchana kwenye mida saa 7 saa 8 hivi ndio muda mzuri.
Haina shida. Hilo swali limeisha.
Kwa mchongo wa hela inakuwaje? Hem, nitonye basi nione najipangaje.
Hapo kuna swala la mtonyo. Fanya biade.
Mwanangu, hem fanya 300. Unajua maisha yenyewe, sisi wenyewe ni maskini ujue. Hapa nipo natengeza tu mchongo wa hela. Yaani uwezo wa 400 mwanangu ni mrefu.
Sikiliza nikwambie. Kazi yako ni kubwa sana. Na ni kwa sababu tu ni mshikaji. Lakini sisi tunafanyaga 800 mpaka buku. Sasa wewe mwanangu 400 unalialia namna hiyo, basi kazi itakuwa imetushinda.
Oya mwanangu. Basi sawa, hilo halina shida. Unaweza kunifanyia kati ya kesho kesho kutwa kwa sababu kuna shamba kuna sikilizia nataka nipige bei afu nikuletee mchongo. Sawa?
Haina shida, haina shida.
Nakupa keshi na unikuwekee nani bei.
Aweka benki.
Haina noma. Hela ndefu, sio kijana.
Fresh.
Karibu sana.
Asante mwalimu, nimeitika wito.
Natumai wewe ndo mzazi wake na Mwajuma eh?
Haswa.
Okay, labda nianze na kukuhoji wewe kwanza kuhusu mwanao. Unaionaje afya ya mwanao Mwajuma kwa hii wiki?
Kwa kweli mwalimu, niwe mkweli, mimi Mwajuma sishindi naye.
Ndio.
Nashinda kwenye utafutaji. Kwa hiyo narudi jioni, tukimaliza kula kila mtu anaingia chumbani kwake kulala. Kwa hiyo sitambui chochote kile.
Okay. Sasa hapa shuleni huwa tuna utaratibu wa kuwapima watoto wa kike wote waliopevuka, na hii wiki tumewapima pia na mwanao akiwemo. Lakini kwa bahati mbaya nasikitika kukupa taarifa kwamba mwanao Mwajuma ni mjamzito.
Ana mimba?
Naam. Na kwa ushahidi zaidi kuna vipimo ambavyo vimeletwa hapa kwa ajili ya kukuthibitishia kwamba mwanao ni mjamzito pia. Unaweza kujithibitishia kama unaweza kuviangalia.
Yaani mwalimu, mimi hata sielewi.
Tumejaribu kuongea na mtoto wetu Mwajuma, nimemwambia mwalimu Angelina, mwalimu wa malezi amhoji. Kwa bahati mbaya zaidi binti anasema aliyempa mimba hamjui kwa sababu alibakwa.
Alibakwa?
Ndiyo.
Mbona hizo taarifa mimi sina?
Yaani hata sisi ilituia ugumu kwa sababu tulivyomuuliza ni kwa nini baada ya kubakwa hata ukumwambia mzazi wako, yeye alisema tu mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba mama alishaniahidi kwamba nikipata mimba na uwezo akaniua. Kwa hili lililotokea, kamati ya shule imekaa Na imeamua kwamba watoto wote waliopewa ujauzito inabidi tuwaondoe shule. Kwa hiyo hii ni barua yako kwa ajili ya mtoto wako.
Aya mwalimu, nashukuru. Changamsha sura. Nyumbani. Usiniangalie, sina shida kwako. Mimi nimekuleta shule usome, nimekuleta shule kufanya mambo ya ajabu. Huko sina kunidhalilisha wewe. Nimekwambia usinitazame nawe sura yako. Usigeuke kunitazama, naomba twende. Mtoto umenidhalilisha wewe. Yaani ungejua mwanangu mimi nilivyokuhangaikia, eh? Mtoto mwenyewe nakulea kwa shida. Badala usome mwanangu, kweli mwanangu umekuwa unaniletea, yani mimi wewe umenidhalilisha. Mimi hata sijui sura yangu naweka wapi. Changamka, changamka, changamka huko unyoosha barabara. Mimi na wewe nimekwambia usinitazame. Nyumbani ndo tunaenda kumalizana. Peleka shule unaenda kufanya mambo ya ajabu ajabu. Sawa.
Niwahi kufua hapa. Maana midevu akija hapa sijawaisha kupika chakula. Takuwa kazi anza kuloloma hapa.
Hodi shoga.
Tupo.
Asante.
Tupo. Za nyumbani.
Nzuri kwema.
Wema.
Mzima wewe.
Mzima.
Hali
Safi. Familia hapo nyumbani wazima.
si wazima.
Tupo.
Asante.
Pole kwa kazi shoga yangu. Haya. Za nyumbani. Nzuri. Sasa wanangu wanasemaje?
Wazima. Hawana usemi tu, wamekusalimia tu.
Mama mkubwa siku hizi aji. Wewe waambie bwana mimi nakuja.
Hamna, umeona mkuu akashikwa huko.
Hamna, mambo tu madogo madogo tu hapa nyumbani.
Kweli?
Nani kanishika midevu? Hamna. Wala.
Naona midevu mwenyewe umemshikilia wewe.
Nimshikilie wapi ndugu yangu? Asikwambie mtu kwamba eti siku hizi eti wanaume wanashikiliwa. Hamna. Basi tu. Wala sijamshikilia. Tupo bwana.
Dada, samani.
He, we kaka ukomi. Sio niambie zile mada zako zile. Sitaki.
Sikiliza dada, mimi leo na jambo jipya kabisa.
Jambo jipya?
Unajua tukiachia mbali masuala ya mahusiano, mwana vizuri, masuala ya mapenzi haya, sisi ni wanadamu. Na mwanadamu mwenzio anapotaka kufikiwa na tatizo, ni lazima umtonye. Sio, umenielewa vizuri? Kwa masikio yangu nilimsikia babako mdogo akizungumza na wauni kwamba kesho wanakuja mchana kuja kukuua.
He? Huo ni uongo. Hayo ndio njia ya kutaka kunipata. Babangu mdogo aongee na wauni kwa ajili ya kutaka kuniua mimi. Hapana, wala sio kweli. Huo ni uongo. Wala babangu mdogo hawezi.
Sikiliza dada. Wewe nisikilize. Sasa wewe kama uniamini shauri yako, wewe hiyo kesho kaa hiyo mchana uone balaa lake tuko kukuta. Wanawake bwana. Angalia, kiuno kaa nyigu. Mtu unaambiwa baadaye uelewe na unaleta ubishi.
Nyumbani Mama Rozi, mke wangu, mimi ndio mwenyewe nimekuja mama, mimi ndio mwenyewe nimekuja. Mtanibabaisha nini nyie? Narudi nyumbani. Mimi ndio mwenyewe na balozi. Mama Rozi, fungua, nimekuja mimi ndiye baba Rozi. Hadi mimi ndio nimekuja mke wangu.
Mme wangu.
Unasemaje mke wangu?
Umeanza kunywa pombe lini jamani baba Rozi?
Wewe hujui
Jamani, jamani, maskini jamani akipata.
masikini nini bwana?
Kweli jamani mme wangu.
Sasa niache.
Kelele. Wewe usiku wote huu jamani mpaka kila
Sasa nifanye nini mimi?
tabia hiyo bwana mme wangu umeanza lini? Jamani wewe. Unajaribu jamani ili jamani kweli kweli baba Rozi pombe.
Ni nini bwana wewe? Mimi
Mme wangu maisha umeanza lini kunywa pombe mme wangu? Mme wangu, tangu lini umeanza kunywa pombe baba Rozi wewe?
wewe unajua mimi nimelewa sana.
Jamani, kuna nyumba ya bati kweli hapa jamani?
Mimi ni baba Nyumba zipo.
Kweli maskini jamani akipata. Mme wangu wewe lini wewe mme wangu lini?
Baba.
Nimekunywa mwanangu, mwanangu, ngoja
Jamani haya mwanangu ona matatizo haya babangu.
Baba.
niruke na mwanangu,
Angalia.
Hivi baba kweli kweli ni akili yako kweli babangu wewe? Ni akili yako kweli?
mbona unanitusi mimi mwanangu?
Yaani mimi hapa nimechoka, yani nimechoka.
Sikiliza wewe,
Baba. Kumbuka ni jamani, Rozi yuko anajisomea ndani, mnapiga kelele.
mimi
Kweli utamsomesha kweli mtoto wewe? Kwa hali kama hii?
Baba.
Umeanza na mipombe?
mimi nakwambia
Baba.
Kweli?
nimemwambia mwanangu hapa, mama
Baba, kwa staili hii kweli utatufikisha unapotaka
Kwa tuliongea tu jana jioni umetuelezea hapo ni zero, si ndio?
mimi nakwambia hivi, mimi baba,
Baba. Staili hii baba, sidhani kama tutafika mahali. Ningoja niende kulala.
Mimi limenikera ili mimi limenikera.
Ila kwa staili hii
mimi
Kalale mwanangu, kalale mwanangu.
hatufiki.
mtafika wanangu.
Oa, tufanyeni fasta tusepe. Haya, umeoa mtu ambaye sio. Twende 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 twende.
Mkaa nishatoka habari za mioshi, ubishi nao. Sipendi kusema naogopa mama, walimwengu ninawajua. Japo yanavuma mambo ya wanadamu, bora niyapoteze. Wenye maneno mengi wanamuangalia, maana ubaya sipendi, pote nampotezea. Wenye maneno mengi wanamuangalia, maana ubaya sipendi, pote. Karibu mume wangu. Karibu. Karibu Baba Rose. Tukae. Karibu. Habari za kazi mume wangu?
Zimefanya nini?
Jamani.
Zimefanyaje sasa? Umekazana karibu, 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 karibu. Hapa sio nyumbani kwangu.
Najua.
Ni mgeni mimi hapa.
Hapana mume wangu. Wewe sio mgeni.
Kwa wanawake wa jinsi hii, hii ni tabu. Kwa sababu gani? Tangu asubuhi mimi natoa pesa. Nimekwisha kukupa pesa yangu upike chakula. Leo saizi mimi napika chakula.
Kwani kosa ni kukupa kiti? Kosa ni chakula.
Aya, chakula kwa sasa.
Sasa hivi ugali
Sasa hivi nini?
kuni zenyewe hizi mwenge, dakika siku tu hivi nakupikia mimi ugali, nimeshachemsha maji hapa.
Hapana jamani. Wanawake hawa.
Mboga nishaivisha.
Hebu nikuulize swali.
Niulize.
Hivi wanawake wote wakisema jamani kijijini wakusanyike, na unakusanyika?
Kwa mimi nani? Mwanaume au?
Unakusanyika?
Kama tu kijiji uko na wanawake wengine wakanifuata mimi.
Wapo wanaume wanaoa, lakini sisi tunajifunza. Mwanamke gani wewe? Hutaki kuwa mwelewa?
Baba samahani.
Jifunze kwa wanawake wengine.
Baba
Ndio nini sasa?
kama nimekosa samahani baba, samahani.
Ah, mambo gani haya?
Basi.
Haiwezekani. Kama hivi sasa ndio nini sasa?
Nilikuwa nafua nguo za watoto.
Leo nikisema unasema baba fulani, baba fulani, baba fulani. Ndio nini sasa?
Nilikuwa nafua nguo za watoto mume wangu.
Zinanihusu nini mimi kula?
Kwa zile nguo watoto wale ni watu wa nyumbani, si ndio?
Kwa hiyo ungepika chakula kwanza nikala ukawapikia watoto wako. Shida iko wapi?
Watoto wale pale, kwani wewe nimetoka nao nyumbani mume wangu, mbona unapenda kelele?
Hizo ndio kauli ninazozichukia mimi.
Amna hata siku moja kwamba mmefika hapa ni hata niseme kwamba kweli nina mume. Haipo hiyo siku kila ukifika hapa kelele.
Unazingua bwana.
Basi nisamee.
Mambo gani haya?
Basi nisamee aishe.
Ndio maana nakupenda kujibu wewe. Halo.
Habari nzuri.
Safi vipi? Nilikumbuka.
Hata mimi nimekumisi mpenzi wangu.
Kweli ndio maana nakupenda kuzidiwahi.
Sasa mbona nakwambia uji hauji?
Kwa nini? Nakuja, nakuja mpenzi.
Unajua kumesha kupikia ile kitu naopendaga.
Chakula nachokipenda.
Ndiyo.
Ndio maana nakukumbuka mpenzi.
Hata mimi nimekukumbuka, achana na mkeo huyo. Wa nini?
Kwa kweli na kwanza unanisumbua.
Ndiyo maana namkwambia vinjoo kwangu.